Klabu ya soka ya Kaizer Chiefs kutokea Afrika ya Kusini inaelezwa kuwa wameonekana kuvutiwa na huduma ya mshambuliaji wa klabu ya soka ya Young Africans Fiston Kalala Mayele kama mbadala wa mshambuliaji wao Mserbia Samir Nurković ambaye huenda akaondoka mwishoni mwa msimu huu, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeonekana kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. News Now Africa wameripoti sehemu ya taarifa hiyo ikionyesha kwamba Kaizer Chiefs wanaonekana kuweza kuhitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele ili kuweza walau kuchukua gap la mbadala wa Samir Nurković ambaye huenda anatajwa huenda kama akaondoka. Mayele amekuwa na kiwango bora sana ndani ya kikosi cha wananchi wenye hasira kali kutokea jangwa la Jangwani, Young Africans, ambapo hadi hivi sasa amefunga jumla ya mabao 10 katika ligi ya kandanda ya Tanzania almaarufu kama NBC Premier League. Na nikwambie tu timu zilizofungwa na Fiston Kalala Mayele wa Young Africans hadi sasa katika msimu wa mwaka 2021-22, Simba alifungwa ngao ya Hisani, Azam FC, KMC, Coastal Union, Dodoma Jiji, Biashara United, Mbeya Kwanza, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, Geita Gold, timu ambazo hajazifunga hadi hivi sasa goli Fiston Kalala Mayele katika msimu wa mwaka 2021-22 ni Wawaji wa Kusini, Namungo, Masarange, Ruvu Shooting, Wajelajela Tanzania Prisons, wanakoma kumwanya Mbeya City pamoja na wazee wa itifaki Polisi Tanzania. Hebu ngoja tuone kama zilizobaki zitapatwa na fumanizi pengine la kufungwa na Fiston Kalala Mayele, Predator namuita huyu, ama nini ambacho kinaweza kuwa kinazungumzwa. Lakini update stories ni kwamba Kaizer Chiefs wanaonekana kumtolea macho mwamba kutokana na kuhitaji huduma ili aweze kwenda kuwa tija zaidi ndani ya club ya Kaizer Chiefs kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Ujue sasa hivi pia Tanzania inaonekana kama kuweza kupigiwa chapuo hivi na baadhi ya vilabu kutokea kusini mwa Afrika, nadhani kutokana na current performance ambayo imekuwa ikionekana kuzungumzwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. By the way, kama unakumbuka issue ya Samir Nurković, huyu alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anatajwa kuchukua mzigo wa mshahara it's almost zaidi ya milioni 170 kwa mwezi. Sasa kama miamba hii itakuwa inahitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele, no doubt wigo mkubwa wa fedha unaweza ukawezesha wao kumpata na kuweza kuishi naye katika mazingira ambayo yanajaribu kuweza kuzungumzika zaidi. Nadhani tusubiri na kuweza kuona nini ambacho kitatokea, lakini kama itakuwa ni issue ambayo itakuwa imelenga katika misingi ya ukweli, basi huenda tukamuona Fiston Kalala Mayele akiondoka ndani ya wananchi na ile staili yake ile tukaishuhudia kwa Madiba bondeni pale Afrika ya Kusini.